Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya na kukaribisha kwenye kipindi cha Story Line. Jina langu ni Catherine Nyamino Ontita. Nashukuru Mungu kwa sababu najua kila wiki unategea kipindi na unajua kila wiki tunakuletea mgeni. Sasa tunatembea Ukambani na leo tumefika pahali panaitwa Itetani. We, jina ngumu sijawahi kuisikia hata siku moja. Leo nikapita hapo. Unajua kwa Wakamba wanasema ni hapa tu, lakini tumevuka mito mingi ndio tukafika kwa huyu mama. Ananiambia jina lake ni Loice Mwikali Itumo. Mama Loice, ovo wako?
Eh, niko sawa.
Ehe, Kikamba nake sio mono.
Eh, niko sawa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Asante, hata mimi nimefurahi.
Uko salama?
Eh, niko salama.
Hapa ndio nyumbani.
Eh, eh,
Uliolewa hapa? Nyumbani kwenu ulizaliwa ni wapi?
hapa ng'ambo
Ah, kwani wewe hukutaka kwenda mbali?
kwa Dr. Mutinga ni ndugu yangu.
Ah, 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 ni kweli, ni kweli, nimeona mnafanana.
Mm.
Yule ambaye alikuwa Vice Chancellor wa Baraton akafanya kazi nzuri sana, Profesa Mutinga.
Eh, asante. Mm.
Amen. Lakini mbona ukaolewa karibu hivi?
Niliolewa karibu kwa kuwa nimeona ni vizuri niolewe karibu, kwa kuwa miino yangu, mfupa wangu ulikuwa hapa karibu.
Eh, ehe, ehe. Ulikuwa tu mfupa wako ulikuwa hapa tu karibu sana.
Eh, si ndio?
Ehe.
Mm.
Ulizaliwa kwa nyumba ya Wakristo lakini.
Eh,
Mhm. Wazazi walikuwa Waadventista?
walikuwa wa Kristo lakini walikuwa wa Jeshi la Wokovu.
Okay.
Eh, lakini tukaendelea,
Mhm. Mhm.
profesa wakaingia shule, wakapelekwa na baba shule inayoitwa Muthumo
Mhm. Mhm.
ya SDA.
Mhm.
Sasa ndipo wakaleta ujumbe, wakaja wakaambia baba, tumepata ujumbe.
Mhm.
Sisi siku hii tunaoenda Jumapili sio siku ya Mungu.
Mhm.
Siku ya Mungu ni ile siku wanaita Jumamosi. Kuna Sabato, ndio ya Mungu inaitwa Sabato, na ndio tunafaa tuwe tukienda hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa kuambia baba, baba akamwambia, na sasa itakuwaje kwa kuwa sisi tunafanya kazi Jumapili na nyinyi muwe siku ya
Ya Sabato.
Sabato ndio mnaenda kanisani, tutakuwa tukifanya kazi siku gani?
Mhm.
Wakasema, baba, tunataka utupatie hiyo siku tuwe tukienda kanisani, lakini hii Jumapili mnaosema ndio ya Mungu, uwe ukitupatia nafasi na utukatie mahali tuwe tukifanya kazi kwa shamba.
Mhm.
Baba akawaambia ndio, nitampatia nafasi. Sasa tukaendelea tukaendelea. Sisi sasa profesa akaenda Bukema shule, kwenda Bukema shule akarudi, anatuletea nguo, anatuambia ninataka tuende kanisani pamoja na nyinyi tuwe tukienda Sabato. Anatupatia, anatuambia twende. Tukaendelea, tukajua ukweli, ndipo akawa na anaenda na bwana angu pasta. Sasa akienda shule anamwambia wewe uwe ukija ukiita hawa waende mkienda Sabato na wao.
Mm.
Sasa ndipo nikashika Sabato. Sasa tukaendelea, dada zangu tukawa pamoja. Sasa tukawa tunafuata profesa. Baba akaja akaingia, mama akabaki kitoko.
Mhm.
Baadaye naye mama akajiunga.
Amen.
Sasa ikawa sasa tumekuwa wa Sabato wote.
Mhm.
Sasa bwanangu yeye alikuwa wa Sabato,
Okay.
naye mbeleni alikuwa wa Jeshi la Wokovu. Akasoma Biblia akaenda akauliza huyu mkubwa wa jeshi, mbona mnatuambia siku hii ndio ya kweli?
Mm.
Si Sabato iko siku? Akamwambia ndio, na akamwambia iko wapi?
Kuna upande ule iko. Kwa hivyo Biblia inasema siku ya Sabato ndio ya kweli. Kwa hivyo wewe tafuta uende. Sasa akaenda upande huu, wakaanza kwenda huko, wakaanza kwenda shule huko.
Kwa hivyo ni kama ukweli unajulikana tu, lakini watu hawataki kuambia wenzao.
Lakini wanaambiwa, lakini wengine wanakataa, lakini wale Mungu anawaita wanakuja.
Lakini sasa wakati uliingia kanisa na familia yenu yote na wengine wengi wanapumzika siku ya Jumapili, si watu waliwaona kama vichwa vyenu havifanyi kazi vizuri?
Si ndio walikuwa wanasema nyinyi sio watu kamili, lakini sasa sisi tunawaambia wacheni tufanye tu. Sasa tukaendelea, sasa tukaendelea, tukaendelea. Dada zangu nao wakaingia shule pale Itetani. Kuingia Itetani wakasoma, wakipita wakawa hakuna mahali wanaenda. Sasa baba akaambia mama yangu, wacha hao watoto kwa kuwa wamepita, wasichana wawili, wacha waende pale Musoa. Bwana yangu alikuwa sasa anafundisha pale, nilikuwa nimeolewa wakati huo. Akamwambia nitaenda nipate huko kama kuna mahali wanaweza kuwa wakilala, lakini wawe wanasoma soma hapo wakija kupata nafasi ya kuitwa shule. Sasa pasta akaenda akawapatia, akasema Mwadhania, nyumba ni mbili, lakini watakuwa wakilala hapa upande wa nje na wanatoa kitanda nje. Sasa akawaacha wakasoma. Sasa wakaja kukawa kuna interview ya kwenda Chebwai, wakaitwa Nairobi, wakaenda wakafanya, wakapita, wakaenda Chebwai. Sasa tukawa sasa sote tunaingia.
Amen. Sasa na huyu bwanako mchungaji ambaye sasa amelala, niambie ulimpataje sasa? Ulimpata kupitia kule kwa kwenda kanisa pamoja ama ilikuwaje?
Hata hapo mbeleni alikuwa anakuja tu kama anakuja kutusalimia. Lakini hatukujua kama anakuja, si ndio?
Anatega kitu hapo.
Sasa hata tukiwa shule hapa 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 ng'ambo, alikuwa anakuja na anaomba mwalimu ruhusa atufundishe nino wimbo wa PE.
Hakuwa anaonyesha.
Sasa akaanza kutufundisha tunaimba, alikuwa mtu wa michezo. Akatuimbia akasema, yeye anasema, akatuambia tushikane tuimbe. Kuna mtu anafanya kazi lakini wakati mwingine anaweza kuja kutoka na kitu hapo. Na sisi hatukujua. Sasa baadaye ndio tulikuja kusema kumbe wasichana wakaja kutuambia kumbe huyu mtu alikuja kutufundisha nyimbo na anasema yuko hapa anaimba, lakini kuna wakati atakuja kutoka na kitu.
Akikutafuta tu. Sasa kitu ilikuwa ni yeye.
Si ndio mimi?
Zawadi kubwa. Kwa nini ulimpenda?
Nilimpenda.
Alikuwa ni nini? Ni nini ilikuvutia kwake?
Si niliona ni mtu alikuwa hana maneno mengi na alikuwa ni mtu mwenye furaha, mwenye kuzungumza vizuri, akihubiri anahubiri vizuri. Sasa nikaona si mtu mbaya, anapenda Mungu sana, na mimi nikawa ninapenda Mungu sana. Ndipo tukakubaliana.
Unakumbuka ulikuwa umri gani ukiolewa? Ulikuwa umemaliza shule?
Nilikuwa nimemaliza na nikaitwa huko Karura. Nikafanya interview nikapita huko Karura. Wakati wa kwenda akaja akaniambia, sasa wewe ukienda utakuja kunikuta.
Nitakuwa nimetafuta mwingine.
Nikamwambia nitakuwa nimeenda. Sasa nikamwambia ni sawa.
Ukaacha shule hivyo?
Si ndio?
Sasa baba akaja akaniuliza, hata nilikuwa nimetumiwa school fees pesa nyingi na profesa alikuwa ameenda ng'ambo. Akanitumia pesa nyingi za kwenda huko Karura. Sasa baba akaniambia, nikiwa nimeolewa, akaniambia twende tukachukue zile pesa tukawane. Nikamwambia sitaenda kuchukua zile pesa. Nikaona sasa nikienda kuchukua zile pesa, profesa atakuja kuniambia wewe nilikuletea pesa na ukaenda na pesa zangu. Sasa nikamwambia akipenda atakuja kunipatia mwenyewe. Na alikuja akafanya hivyo. Nikamwambia watoto wangu ndio watasoma na anaweza kuja kunisaidia wakati mwingine kuliko hizo pesa si nyingi, wacha baba.
Na kwa hivyo wewe uliacha shule, sasa nimejua.
Niliacha shule.
Haya, sasa maisha yenu ya ndoa yalikuwaje? Yalikuwa mazuri, ulifurahia sana?
sana Zaidi ya sana.
Ulitembea na huyo mzee?
Kabisa kabisa. Mabega kwa mabega.
Si ndio? Au kuwa unamwacha anaenda kazi huko district sijui wapi, unabaki hapa? Mlienda na yeye?
Kila mahali.
Na watoto?
Wote. Hakuna mtoto wangu niliacha, sita.
Hivi? Na Wote mnaenda na wao kwa district?
hivi. Kila mahali.
Amen. Lakini sasa mshahara ulikuwa unawatosha?
Ulikuwa ututoshi, lakini tulikuwa tunaona tuko sawa.
Mko sawa?
Si ndio?
Unajua kuna watu wanaona kama tuseme wake wa wachungaji. Akiangalia tu ule mshahara mchungaji anapata, anasema na ile kanyumba ka district vile kanakaa, mimi niingie hapo. Ni nini kilikuwa kinakufanya unapenda hivyo? Yaani kufanya kazi na mume wako?
Nilikuwa ninapenda kufanya kazi na mume wangu kwa kuwa tukienda pamoja na tukikaa pamoja, kile tunapata tunakula, tunashare, hata ikiwa ni kidogo. Na wakati anaokuja jioni kukiwa amepata shida huko, akija akiniambia nimepata shida, kuna mahali nimefanya, ninamwambia hiyo si shida, tuombe. Na tunaomba, na tukiomba tunaendelea.
Kulikuwa na changamoto katika hii kazi?
Nyingi. Lakini Mungu akasimama. Mungu akasimama na hatukupata shida hiyo kubwa namna hiyo. Ilikuwa changamoto, lakini sio zile mbaya, za kawaida. Lakini tulikuwa tunavumilia, hata hatuonyeshi.
Sasa tuseme kama mshahara ulikuwa kidogo na hawa watoto wanahitaji kula na pesa zimeisha, ulikuwa unafanyaje? Chakula utapata wapi? Uliomba washiriki?
Hakuna, sijaomba mshiriki chochote. Tulikuwa tunaomba yule yuko hapa juu ndio anatupatia. Na hatukukosa hata siku moja. Kuna siku moja tulikuwa Kikuyuni huku kunaitwa Katumbi. Tukawa tunafanya kazi hapo. Sasa watoto wetu wakapita, wakaenda form 1, form 5, ni wawili. Na wakati huo tulikuwa tunalipa 600. Na mwalimu alikuwa anasema anataka mtoto akiingia awe na 1,500. Na mmoja wa kwanza alikuwa ameitwa Malindi. Na mwingine alikuwa anaitwa Kisumu Siada. Sasa siku moja akaenda kuwekelea wazee mikono Mahali panaitwa Nino huko, sijui panaitwa ji. Akaenda na alienda akalala, lakini cheki ikaingia jioni. Cheki imeingia jioni ya 600. Na sasa atakuja kesho. Akakuja kesho kama saa 8. Sikumwonyesha cheki, nikaweka. Na ilikuwa Jumapili asubuhi, nikamwambia twende pale kwa mti, ilikuwa avocado. Nikampeleka viti viwili kwa shamba, tukakaa hapo. Nikaanza kumwelezea, nikaanza kumwambia, unajua tumepata watoto tukapewa na Mungu na sio wetu, na Mungu anajua kile atakachofanya na hao watoto. Na barua imeingia ya 1500 na ile ingine ya Malindi 1500.
Na uko na cheki ya 600.
Na nikakaa sasa kuzungumza naye, nikimwambia hivyo, nikamwambia barua ndio hii na cheki ndio hiki, na nikamwambia hakuna kitu tu unaweza kujiongezea isipokuwa juu, na yote ni ya Mungu. Sasa mtoto yule wa pili akamwambia, baba, nataka ufanye hivi, upeleke ndugu yangu aende shule kwanza, aende aingie, na mimi nitabaki, lakini baadaye nitaenda. Huyu akaenda kwenda, sasa tukabaki. Tukimaliza time moja, alikuwa anakuja na nino, walikuwa na komiti hapa, ilikuwa Central Kenya. Akaambiwa ni kijana, ukienda na ujue utakuta nimefua nguo zangu, nataka kuelekea shule. Akakuja kuja, amekirudi akakuta amefua nguo. Sasa akamwambia baba, sasa ninataka kwenda, na kuliambiwa mtu akimaliza time ya kwanza atakuwa na nafasi. Akaja akamwambia time ile ingine imeisha, lakini najua alikuwa amechukuliwa ola na shiada. Akamwambia najua Mungu ameniwekea nino shiada, nafasi yangu nipeleke huko. Sasa akaamuka, tukaomba, akampeleka. Kaenda akaambia mwalimu, pesa zile ninazo ni hizi, ni tikiti peke yake imekuja na imeisha, hakuna kitu kingine.
Yaani amepeleka shule bila pesa kabisa.
Imeisha. Ameenda na tikiti tu. Na akamwambia ile imebaki ni, akamwambia na sasa huwezi kunipa hii kwa kuwa ndio tikiti ya kurudi. Akamwambia utafanya hivi, kwa kuwa umesema una watoto wawili, kufanya hivi uende, na ukienda huyu mtoto mwezi wa mwezi nitamlipia pesa zangu, na uende ulipie yule, na mwezi ule mwingine utanitumia, lakini huyo mwingine ni mimi nitakuwa nimelipa zangu.
Amen.
Sasa siku hii nimempatia ile cheki si ya kumalizia. Asubuhi tukalala. Asubuhi tulikuwa tunakuja kupima nguo hapa Nairobi za harusi ya msichana wa huko. Sasa nikaamuka na nikamwambia nikiwa ninasimama hapa kwa kitanda, tuombe.
Na nikamwambia na kuambia usiwe na mafikara hata kidogo. Mungu yuko anatangulia kufanya kila kitu. Kwa hivyo usiwe unababaika. Akanyamaza. Mimi nikaenda nikaingia gari. Tukapita kwa dada yangu. Alikuwa anakaa hapo Kenyatta, kitinda mimba wetu. Tukamwambia tunaenda kupima nguo Nairobi. Akasema, unaenda kupima nguo? Haya, sasa mnataka kukula nini? Wale nilikuwa nao wakasema tupikiwe chapati. Wakaanza kupika. Kitoko ndugu yangu profesa akapika simu. Akaambiwa, na ujue rais yuko hapa. Ananipenda sana. Akauliza yuko wapi? Yuko hapa, anisalimie. Sasa nikamsalimia. Msalimia, akaniambia mimi nataka tukutane hapo kwa Kenya Bus mkipita saa hii. Kaja akasema nimetuma huko pesa Malindi na chukua sijui namba ya huyu mwingine iende ikatumwe. Nikarudi jioni.
Ukalipiwa fees.
Nikarudi jioni.
Amen. Maombi yalijibiwa hivi.
Ndio.
Amen. Kwa hivyo wewe hukufanya kazi, huko unafanya kazi?
Sasa nikaingia uinjilisti.
Ah. Aha.
Kuingia uinjilisti ndio nikang'ang'ana.
Aha.
Nikang'ang'ana. Nikafanya kazi. Sasa nikaona Mungu anatuinua. Anaanza kutuinua, anatuinua kabisa. Tukaendelea. Sawa.
Amen. Ulikuwa unaacha nani hapa nyumbani?
Nyumbani wapi?
Hapa, hii shamba nzuri hivi. Ulikuwa umefunga?
Nilikuwa ninakuja kuweka mtu analima, lakini mahindi ninawaambia chukueni mahindi mkule, kwa kuwa siwezi kupeleka huko mbali. Lakini kufanya hivyo ninashikilia shamba isije ikaenda na mtu mwingine.
Wewe ni mwerevu.
Sasa nyumba zimepomoka, kila kitu kimepomoka.
Si watu walikuwa wanakucheka sana, wanasema angalia mwanamke anatembea tu na bwanake.
Sana sana, hata wenzetu, washiriki wenzetu wanasema huyu mama amekuwa, huyu mzee amekuwa kama mtu mjinga, anachukua bibi yake na watoto badala ya bibi kulisha ng'ombe za gredi sawa akiuza maziwa hapa, ameenda anafuatana na bwana yake, wanaenda huko. Si angemwacha hapa awe akichunga ng'ombe za gredi. Wakati nilikuja, wakati wa ruhusa nikakuja, sasa nikawaambia na mujue wale walikuwa wanasema ningekaa hapa nikifuga ng'ombe za gredi. Ng'ombe za gredi ni watoto wangu na bwana wangu. Na nikikuja wakati huo nitakuja kukunywa maziwa kwenu na nitanunua.
Amen.
Kwa hivyo tukaendelea. Tukaendelea. Hatukujali mambo ya shamba, hatukujali nini. Siku moja ninaambiwa na watu wanawake rafiki zangu wananiambia kila wakati unafuatana na bwana wako, sio umezeeka, sio mwambie aende peke yake. Sasa wewe mwambie aende peke yako, peke yake utafuatana na yeye mpaka uwe na wakasa mwana wako, itakuwaje? Sasa nikaambia pastor, si ninaambiwa ningebaki nyumbani kwa kuwa nitakuja kuwa na wakasa mwana. Akaniambia tutafuatana na wewe, na wakati hao watoto watakaopata mabibi wao nao wafuatane. Kakwama.
Mlikuwa na gari wakati ule mlianza kazi?
Tutoe wapi?
Mlikuwa mnasafiri aje wewe na watoto sita?
Tutoe wapi? Si tunapewa lori
Ya kuhamisha.
Na tunaenda watoto wakiwa juu.
Hapo ndani ndio unaweka watoto.
Watoto walikuwa wanawekwa juu. Tukaenda tukafika Thika. Tukatoka Kangundo. Sasa tukaulizwa na polisi. Sasa wakauliza, kwa nini mnachukua watoto kama magunia mnaweka huko juu kwa malori? Sasa ndipo akaambiwa, nyinyi mnaenda wapi? Mnashtakiwa. Tukaambiwa tutoke. Pastor akaitishwa barua, akatoa cheti cha kazi. Polisi akamwambia, utusamee pastor na utuombee sana, mapolisi ni wabaya. Endeni mkafanye kazi ya Mungu. Oh, endeni salama. Yes.
Sasa najua mlikuwa mnapiwa transfer sana.
Sana.
Mnatoka huku miaka 2 3.
Hata tukiwa hawajafungua, tujafungua mizigo, tunaenda tu.
Ilikuwaje sasa? Ulikuwa unaona aje?
Tulikuja kuzoea. Wakati mwingine tulikuwa Taita,
Mulienda mpaka Taita Taveta huko?
si ndio? Na nilikuwa mwinjilisti huko Mombasa, ndio mimi nilikuwa nikiongoza kwa vitabu.
Amen. Amen.
Sasa kupikwa transfer, tukaenda huko. Sasa tukaenda tukakaa, tukakaa, tunaendelea. Sasa ndipo wakati mwingine akapikwa transfer, mmoja akaambiwa wa Mombasa, wewe ndio utabaki, wewe ndio utabaki na utume pastor huko kwao kwa Wakamba, na mimi nitabaki hapa Taita. Wakatumwa Masii, nikabaki huko na watoto walikuwa wamepita form 1, nikaambiwa hawezi kutoka huko. Sasa nikakaa, nikaja wakanikondeshea nyumba, na ndio kulikuwa kumefuma mtu asiende bila bibi yake. Sasa nikabaki na watoto miaka 3 ikaisha. Wakati tulimaliza miaka 3, akaja akatuambia, mwanangu akaja akasema, sasa nimekuja tuame kabisa. Sasa nikamuuliza watoto wataenda wapi? Akaniambia sasa tutatafuta mahali. Sasa tukakuja Masii. Kukuja Masii, shule zikifunguliwa, akaniambia tuendelee kuomba tu. Tuendelea kuomba. Kuendelea kuomba, akaja akasema wakati umefika wa kwenda shule. Walikuwa wanasomea huko shule inayoitwa Agli hapo Wundanyi, na mwingine huko juu Kitui. Wakati alienda na hao watoto, Mungu amefanya miujiza. Kutokea hivi akaambiwa na yule headmaster, asante sana pastor kwa kuja, na ninajua una shida. Yule mtoto mmoja anaenda huko na huyu yuko hapa, na kwa ajili ya huyu mtoto jinsi amefanya, akafanya hiyo shule iwe nzuri. Sasa ndugu yake tutamchukua, watakuwa wakilala hapa wote boarding, na asubuhi tutakuwa tukimpatia gari ya kwenda shule, na anaenda kuchukuliwa jioni na gari ya shule ambaye ni mtu ambaye hatujui. Akasoma hivyo mpaka wakamaliza form 4, wakaitwa form 5.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ametufanyia makuu. Kule kulikuwa kugumu, Mungu anakuja kutufanya si kugumu.
Haya basi tutaendelea tu. Haya mtazamaji sikia. Mama Loice anasema Mungu alirahisisha kazi yao.
Unaweza kufikiria ati mtoto wako anaenda kuishi kwa shule ya mabweni ya wenyewe na kupelekwa shule yake, na huyu mama halipi. Basi tunakunywa maji, tukirudi atatuambia sasa huyu mume wake mpendwa aliaga, ilikuwaje? Maisha yamekuwa kivipi? Usiende mbali, runinga ni hii tu HCK, kipindi ni Story Line. Tulia tu pale.
Aligonjeka tu tukiwa kazini, alikuwa anaingia kwa maji, akaanza kuwa hasikii vizuri kwa kifua kwa ajili ya ubatizo zile nino huko nino huko Nyamindi.
Oh, anapozamisha watu kwa maji. Alirudi nyumbani akasema hajisikii vizuri.
Tulikuja tukapelekwa Mtito, lakini tulikuja Shauri Moyo. Kutoka Shauri Moyo tukapelekwa Mtito. Sasa kutoka Mtito ndio tukapewa litaya. Sasa alikuwa ameanza kuwa mgonjwa kidogo tu, ndipo akaanza kuonyesha ugonjwa.
Niambie kidogo sasa, ilikuwaje? Unakumbuka vile alikuwa anaonekana wakati amegonjeka? Uliona kama ni mtu wa kugonjeka mpaka afe ama ilikuwaje?
Alikuwa unaona afya yake si nzuri.
Na alikuwa anashinda hospitali?
Wakati huo ndio alianza kwenda hospitali. Wakati tuliona alikuwa ameniambia anasikia kama ana malaria. Tukaenda pale dispensary tukapewa dawa, hata mimi nilikuwa sisikii vizuri. Lakini kutoka pale akaja akaniambia, nikaenda Kajiado kwa kazi. Nikitoka huko jioni akaniambia amekuwa ametapika na hasikii vizuri. Nikawa nimeambia kijana wake baba yake hasikii vizuri, akaniambia tuje Maxwell aonekane. Tukaenda kwake, ndipo tukaenda Maxwell kwenda kuuliza, kusema akasema akikula kitu anasikia kinakuja kurudi, anaanza kusikia kutapika. Sasa wakati anaanza hivi anatapika, sasa anasikia kakitu hapa na mate yanatoka huku. Sasa ndipo akaambiwa twende Fari Road, ende akatolewe kaninino kanyama, kaenda kakatolewa, kuja kuangaliwa, kaambiwa ana kansa.
Hivyo tu.
Ndipo juma hiyo inayofuata alikuwa nino Mtito, kusema nataka kwenda kusalimia hao watu na kuwaambia waendelee na kazi, nikija kulala Mbisa. Akaja akawaambia, kuwaambia, tukarudi. Wakati huo akaenda akalazwa Mbisa. Kwenda Mbisa wakasema sasa ni kumpasua.
Hivyo tu.
Unajua hiyo ukishika kitoko, hiyo ndio mwisho wake. Kufanya upasuaji akawa anaponyea hapo juu, kumbe ndani daktari hakufanya vizuri, kaja kukaanza kuvunja, akarudishwa, kurudishwa nikuja kupelekwa kuwekwa oxygen, kupelekwa hapo, basi ndio mwisho.
Kwa hivyo ilimchukua kama muda gani?
Si muda mrefu.
Mfupi tu. Sasa ulipomwangalia tu ukajua kwamba sasa ni ugonjwa wa kansa. Na mara nyingi Watu hufa kutokana na huu ugonjwa na vile mlikuwa mnapendana. Ulisikia aje?
Nilisikia vibaya, lakini si mimi ninajua mtu anakufa. Na sasa ninajua hata nikisikiaje hakuna kitu kingine kinachoweza kutendeka. Ikiwa Mungu ameruhusu mtu alale, mpaka alale. Sikuwa na shida. Na nilipata nguvu. Hata yeye alikuwa anaambia kijana wake, mimi ni mgonjwa, lakini ukienda, tukiwa hapo hospitali, nikienda mbele, nikitangulia mbele, anamwambia ukienda, siambie mama kama ni mgonjwa sana. Mwambie ninaendelea vizuri. Kwa hivyo tukaendelea kuomba.
Yaani ndani yako tu ulikuwa na amani ya kujua kwamba basi hilo jambo likitendeka, Ni hivyo.
Si ndio? Si ndio?
Wewe ulikuwa umestaafu wakati
Nikapata nguvu. Bado.
Huo?
Nilikuja kustaafu nyuma. Mwaka uliofuata.
Okay.
Nikaona sitakuwa na nguvu za kuendelea.
Wakati aliaga watoto walikuwa wamemaliza shule?
Walikuwa wamemaliza. Walikuwa wamemaliza wote.
Wote. Wanafanya kazi? Lakini kufa kwake, uliona kuliacha pengo katika maisha yako? Maisha yamekuwa kivipi?
Kuliacha pengo, lakini hiyo pengo sikuona kama ni jambo mbaya, kwa kuwa mimi nilijikaza. Nikajikaza. Na nikasema hakuna kitu kingine ni kumjua Mungu. Na nijiweke kwa Mungu. Na Mungu ndio anatulinda. Na nikasoma Biblia. Nilikuwa hata ninasoma Biblia. Biblia inasema ndio bwana wa
wajane.
Wajane. Na nilijua hivyo atakuwa mume wangu. Na amekuwa. Na nimepata ushindi kwa kuwa sioni kama kuna shida. Ni sawa. Sikuwa nikilia nikiuliza sasa nitakuwa nikifanya nini? Na mambo yote yanaenda sawa.
Amen. Kwa hivyo uliendelea kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi katika Lako.
Si ndio? Si ndio?
Mikutano unaenda tu.
Sana. Mahali mikutano iko ninaenda. Ya wanawake ninaenda. Mahali wapi ninaenda.
Sasa na unajua kuna wale wanasema, sasa huyu mama anaacha boma yake, anashinda akirandaranda tu, ati ni mikutano.
Sasa hiyo unasema ni kweli. Kuna siku nikipumzika mwezi huo Disemba, nilikaa January, February, March, lakini April nikaenda kwa mikutano ya wanawake. Ilikuwa Kangundo. Kwenda, mtu mmoja akatoka, akaenda kuambia mwingine, "Sasa nimeshangaa, yule mama aliacha bwana yake na amekufa, na anatoka anaenda kwa mikutano. Si angekaa pale?" Nikasema, hakuna kitu kinaoweza kunifanya nikae. Nitakaa nikifanya nini? Kwa kuwa hata nikikaa hapa na hiyo imeisha, si nimtumikie Mungu?
Amen.
Si Mungu ndiyo mbele na ndio atanifanyia hayo yote.
Na umeona huyo Mungu amekufanyia yote.
Ah, saiti.
Kwanza unakaa kama madam hivi, unakaa kama principal wa shule hivi, unakaa poa. Na umeniambia hii nyumba ni yako.
Asante, ni yangu.
Amen. Hao ni watoto wamekujengea.
Nijengewa.
Mungu anakupenda sana.
Amen.
Lakini hata hizi nyumba ulijenga kivipi? Ulitoa pesa wapi? Na ulikuwa na watoto shule, unang'ang'ana, pesa ndizo hizo zinakosa. Ulifanyaje hata ukajenga boma hivi vizuri?
Sasa ni kujinyima. Sinakwambia nilikuwa mwinjilisti. Sasa nilikuwa ninaona mbele. Namwambia sasa ni vibaya tukikaa tuje kurudi nyumbani tukiwa hatuna mahali tunaoweza kukaa, au tuwe tunaenda kukodesha nyumba huko na shamba iko. Nikamwambia nitakuwa nikikimbia, ninakuja siku moja ninatengeneza matofali, ninaita watu wanabeba changarawe, wanafanya nini, ndipo tukaja tukajenga nyumba. Tulikuwa na moja pale. Sasa baadaye hii tulijenga tukiwa tumestaafu hii, lakini kulikuwa na ingine pale. Kwa hivyo mtu ni kufikiria na kuona mbele, na hakuna kitu kinaoweza kushinda ukiwa na Mungu.
Amen.
Ukipiga makoti uombe, utaona ufunguo. Na ikiwa utaomba Mungu ukiwa unaenda hivi na hivi na hivi, Mungu atakusikiza. Lakini ukiwa umekaa ndani ya Mungu na unasoma Biblia vizuri na unaambia Mungu, mahali ninaweza kukosea nikiwa sijui, Mungu nionyeshe na unisimamishe, utaona kila kitu, na hakuna kitu kinaoweza kukushinda ukiwa na Mungu.
Sasa tangu ustaafu unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi ninaofanya, ninafanya kazi ya shamba
Unalima?
na kitole.
Ehe. Kwa hivyo ukaa nyumbani tu hivi.
Naonyesha ninasema hapa, ninasema lima hapa, lima hapa, lakini kupanda ninaweza kupanda, lakini kupalilia kiondoka, lima hapa, lima hapa.
Unalima na kidole, lima hapa. Ehe. Ehe. Na naona umelima vizuri sana haya mashamba yako. Ile maembe, hiyo miti ya maembe ni yako? Wewe ni tajiri, hii shamba ni kubwa basi. Nimeona mahindi, kwa ndizi. Amen.
Asante.
Na kanisa unafika?
Ai, nikoseje kufika kanisa? Sichelewi,
Uchelewi?
nina gari.
Amen.
Na sasa wakati sitaki kwenda na gari, nikiona yule dereva anachelewa kidogo, ninaweza kutembea mguu nifike huko kanisani.
Amen. Ehe. Inaonekana watoto wako wanakupenda sana.
Saiti.
Ukiona mama kama wewe kuna gari, ninakuambia hii nyumba nikiwa pale ng'ambo nilikuwa nauliza, huyu ni gavana gani amejenga huko?
Saiti. Ai.
Mungu anakupenda.
Asante.
Sasa kuna wamama ambao pia wamepitia changamoto kama zako, hasa wamefiwa na mabwana zao, lakini wana wasiwasi na wanalia sana. Wewe siri yako ya ushindi imekuwa ni gani? Hii siri ya kukufanya mtulivu, mama tu, mama wa maombi na kufanya kazi ya Mungu imekuwa ni nini?
Unajua, usipokuwa mtu wa maombi na usipokuwa unajua kumtegemea Mungu, Utaendelea sawa sawa. Kwa kuwa ukiwa unajua maombi, kufuata maombi kila wakati, Mungu hawezi kukosa. Na kuambia kama yale ya maombi ya siku 10, unaweza kuona ni kama kitu cha mchezo, lakini unakuja kuona kitu, unakuja unauliza hiki kitu kimefunguliwa na njia gani? Na ukiwa kwa Mungu hautaona uzito. Na hautakuwa ukienda ukiwa unakuwa na chuki. Kitu kingine, usiwe na chuki, uwe na furaha, uwe na furaha. Na ukiwa na furaha unatembea na Mungu wakati wowote. Na inakuwa ni sawa.
Kwa hivyo siri yako ni maombi.
Siri yangu ni maombi.
Unaombea watoto wako, unajiombea na unaombea wengine.
Kila mtu, na ninaombea kanisa, washiriki, hata mapasta hao wote, hata wakubwa wetu kama nyinyi, union, division, conference, kila mahali. Kwa kuwa huko ndio tutapata ka chakula kitoko, kale katoko.
Unapokea kacheki.
Kitoko tu kale katoko. Na
Kanakusaidia lakini.
Si ndio? Kanasaidia.
Unawekea mafuta kwa gari.
Si ndio? Unajua ninasema amen.
Amen.
Uzuri nikiwa mgonjwa, ninakimbia hospitali. Kuna nafasi. Kanisa imenilipia kwenda hospitali. Ninakuja hapo kwa union, ninasema munijazie hii. Natoka hapo ninaenda hapo. Sitaulizwa utalipa lini. Natibiwa. Narudi nyumbani. Si ndio? Kuna kitu kizuri kama hicho?
Hakuna.
Unaenda na kila kitu chote, unaambiwa ni nini mama? Umekuja mama yetu. Unaulizwa mama yetu unakuja, sema nesi. Nataka kujaziwa hii. Kuja mara moja. Yule mama anaokaa hapo kwa nini anasema we anapiga simu wako. Ujaza hiyo fomu ya fulani mama, mlete hapa saa hii. Peleka huko. Moja ninatibiwa ninarudi. Nikiwa ninafurahi. Kuna wimbo ulikuwa tunaimba huko kwa mikutano. Nimeuona mkono wa Bwana. Na mimi nimeuona. Nimeuona.
Mungu amekuwa mwema.
Amen.
Ni mwema.
Amen.
Sasa unaishi na nani hapa kwako? Naona sidhani kama watoto wako wako hapa.
Mimi ninaishi na wale wamama hapo unaona wawili, lakini wakifika wakati huu wanaenda nyumbani.
Jioni.
Lakini kuna kijana wa kazini wangu ninaishi naye hapa. Tunalala, tunaamka, amepeleka ng'ombe ikakule huko, nina shamba ingine pale Itetani.
Okay.
Ninakaa na yeye. Asubuhi hao wanawake wanaingia.
Oh, kwa hivyo wanafanya kazi mchana, ndio wanalima, wanapika.
Si ndio? Alafu wanaenda nyumbani kupikia watoto wao. Na huyo kijana anaingia, tunakula, tunalala.
Hao wamama ndio wanakupikia. Amen. Mungu anakupenda sana.
Asante.
Watoto wako wapi?
Watoto wengine wako ng'ambo, ni wako humu humu. Vulana watatu na mabibi zao wako ng'ambo.
Wasichana wako wapi?
Wasichana mmoja yuko London na bwanake. Mwingine yuko Kisumu, wako kwa kazi huko. Mwingine alikuwa principal hapa Masii.
Hata namfahamu.
Alice.
Namfahamu.
Aliniambia anakujua wakati nilimwambia mnakuja hapa.
Huyu namfahamu.
Ananiambia huyu ninamfahamu.
Huyu ni msichana wako na anakupenda.
Sana.
Sasa mama, tunapomalizia, ni nini hasa ungependa kuambia mke wa mchungaji ambaye bado wako uwanjani wanafanya kazi? Ni nini? Wewe ukienda tuseme mkutano wa wake wa wachungaji hivi, waambie mama Mwikali, ambie hawa mama kitu, utawaambia nini? Nataka uambie kwa TV leo.
Nitawaambia wawe wavumilivu na wasipende pesa kuliko kazi ya Mungu. Wengine wanapenda pesa kuliko kazi ya Mungu. Mtu anasema siwezi kwenda kukaa na bwana wangu, nitaenda nifanye kazi. Bwana anafanya kazi huko na wewe unafanya kazi huko, shetani atakuja kuingilia hapo katikati. Na hiyo ni mbaya. Lakini mkiwa pamoja hivi, hakuna matatizo. Kwa hivyo mtu angevumilia, na ukivumilia hata ukiwa huna chochote, utakuja kufaulu, kwa kuwa Mungu ndio anapeana kila kitu. Kama tungekuwa tukienda kazini kwa ajili ya pesa, hatungeenda. Hatungeenda. Lakini sasa tumeenda tukiwa hakuna pesa, lakini sasa si tuko tunakula, tunakunywa, tunapatia wengine.
Amen.
Pesa zinakuja baada ya kazi ya Mungu. Mungu anatulipa. Kwa hivyo ni kujikasa, kuangalia unataka kufanya kazi upate pesa au unataka kumfanyia Mungu ndipo ubarikiwe. Kwa kuwa ukiambatana na bwana wako na watoto wako, unawalea wote pamoja na unawaombea, na itakuja kuwa sawa.
Hiyo ndio siri ya kufaulu.
Si ndio?
Ile pesa hukuwa nayo wakati ule, Mungu ameileta sasa, na ndio unahitaji hata hivi.
Si ndio? Si ndio?
Ukiwa mgonjwa sasa gari iko, hautembei tena.
Si ndio? Nikiwa mgonjwa nikienda hospitali siitishwi pesa.
Anakuja. Amen.
Sio ndio sawa?
Amen.
Zile pesa tulikuwa tunafanyia Mungu tukiwa hatuna, sasa siko. Tumefunguliwa njia ya kuzipata wakati huu. Mungu anatulipa.
Amen. Wow, nimeshukuru sana mama kujua kwamba umemtegemea Mungu miaka yako yote.
Asante.
Hata kama uliacha shule, sasa nimekusamehe. Nimesema sasa kumbe huo ulikuwa uchaguzi mzuri, lakini sasa nitaambia wasichana wasiache shule, sababu wale wanaume wazuri kama wako sio wengi sasa. Wasome, na najua wasichana wako wamesoma, hakuna yule aliacha shule sasa. Wewe ulitoroka shule ukaolewa, lakini
Hakuna, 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 hakuna.
tunashukuru Mungu sana, na umefanya bidii kwa neema ya Mungu, wote watafaulu.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana, tumefurahia kuwa kwako.
Asante. Amen.
Asante sana.
Na kama singetoka, singepata huyu bwana. Singempata huyu bwana wangu. Nilikuwa ninampenda. Hata yeye alikuwa ananipenda. Aiwe. Acha tu.
Angeenda, angeponyoka na mwingine. Saa hii sijui ungekuwa kwa nani.
Sijui.
Mungu ana mipango yake.
Asante.
Tunashukuru.
Haya mtazamaji, basi Mama Loice Mwikali hapa anasema kwamba Mungu amekuwa mwema kwake, na amesema mambo ambayo nimeona ambayo ni ya kujenga sana. Anasema kwanza, Mungu ndiye analeta pesa. Tusipende pesa sana kuliko kumpenda Mungu, hasa wale ambao tunafanya kazi ya Mungu. Tuweke Mungu mbele, hizo fedha zote na mali yote atatupatia wakati ukifika. Alafu pia amesema tuwe watu wa maombi, watu wa kujikaza. Hakuna jambo lililo gumu. Sijui kama unapitia changamoto fulani, lakini nataka tumalize na haya maneno ya Mama Loice kwamba Mungu yuwaweza. Mungu ni mwaminifu na wale wanaomtafuta kwa uaminifu hawatamkosa. Basi na ubarikiwe kutoka hapa Itetani. Tunajua kwamba siku nyingine basi tutakuwa hapa, lakini kwa sasa tunasema Mungu akubariki. Endelea kutazama vipindi vingine vyetu vya runinga ya Hope Channel Kenya. Na ukiwa na swali, basi nambari yetu ya simu iko hapo chini. Tutumie message, tuandikie barua pepe ama tupigie simu. Tunashukuru.